Nyumba Yanga, mwananchi damdamu kweli kweli. Bwana, kwanza mtani wako leo mambo yamekuwa magumu. Una kipi cha kuzungumza kwa hiki ambacho mtani wako amekutana nacho leo dhidi ya Azam?
Tuwape pole kwanza. Ndio kitu cha muhimu. Na siku zote sisi kwetu tulikuwa nawaambia kipindi cha usajili, ujue maandalizi yote haya ambayo matokeo anayopata Yanga ni maandalizi hatujafanya baada ya kufika kwenye mashindano. Ni maandalizi ambayo tumeyafanya mapema wakati msimu tunaanza wa 2022 23, sisi tukajiandaa. Na sisi wote tulikuwa nawaambia sisi sasa hivi tunajiandaa, tunasajili, nyinyi mnazurura, mara mko Dubai, mara sijui mko wapi, mko wapi. Wakatucheka sisi, wakatusanifu sisi, lakini matokeo yake sasa hivi yafanyaje? Yanajionyesha. Kwani wamo hawamo? Hawamo kokote, hata katika hili nalo hawamo. Kwa hiyo yote haya wametaka wenyewe, wamekivuna, ni kitu ambacho walichokipanda. Ukipanda embe utavuna mwembe, ukipanda boga utavuna boga, ukipanda hindi utavuna mahindi. Kwa hiyo Simba kakivuna kitu ambacho alichokipanda. Mshanielewa? Sisi tunasajili, wao wanazurura. Sisi tunaenda kumleta huyu nani huyu Mudathir Yahya, wao unamleta Saladogo. Ushanielewa? Na sisi tuliwaambia jamani, mnakosea, kwani Mudathir Yahya mko mjamuona Zanzibar kule? Ana nini kakaa siku ngapi bila kucheza? No. Angalia mtu ana perform vipi hata kama miaka 10 bila kucheza. Mwangalie mtu ana perform vipi. Wewe umeenda kumleta Saido. Ushanielewa? Watu wana Fiston Kalala Mayele. Unamleta John Baleke. Unatemegea nini? Unajenga unabomoa. Umeshanielewa? Watu wana kocha Nabi ana historia. Wewe unaenda kumchukua Mgunda unamleta pale, unajenga unabomoa. Mimi niliwaambia mapema, Mgunda historia yake hana historia Mgunda kuchukua ubingwa wa aina yote kwenye nchi hii. Labda huko nyuma mimi sijazaliwa. Wewe unamleta Mgunda, unataka uchukue FA, unataka uchukue ngao ya hisani. Unamleta Mgunda unataka kuchukua ligi. Unataka ufike nusu finali kombe la Afrika. What? Tangu lini historia Mgunda hiyo kaipata? Kwa hiyo wajifunze kutokana na makosa yao. Umeshanielewa? Wanataka kufika mbele, katafute kocha ambaye ana uzoefu na vile vitu.
Kwa unataka kusema kwamba Simba hawana kocha ambaye anaweza kuwafikisha huko ambako unakusema?
Yeah.
Robertinho, Brazil.
Yeah, Robertinho yule kaja kwa kazi moja. Robertinho na alivyokuja Mangungu wanafanana. Mangungu aliambiwa, wewe kama unataka sisi tukupe mwenyekiti, utaifunga Yanga. Mangungu akajitatiza akasema mimi nitaifunga Yanga. Mangungu akakaa akajifikiria, kocha ambaye kashai kuifunga Yanga katika mechi ya kirafiki ni nani? Ni yule Mbrazili ambaye sio na kazi. Mimi namuita Brazili ambaye sio na kazi.
Robertinho.
Yeah. Umenielewa? Akajiuliza ni nani ambaye anaweza kuifunga hapa, kuna akamchukua yule Brazil ambaye sio na kazi, anaweza kuifunga Yanga. Na akamwambia mimi nakuita hapa, kazi yangu hii moja, si malengo yetu, malengo yangu nilikuwa nayo ni mwenyekiti huyo. Malengo yangu nilikuwa nayo, kazi yangu hii ni moja, kuifunga Yanga. Kweli kocha akaja akaifunga Yanga, ndo kazi yake ambayo aliopewa. Unamlaumu nini? Yanga kaifunga na clip zipo na tumemwona sisi kati mwenyekiti kasema kabisa mimi ukinipa mwenyekiti naifunga Yanga, na Yanga kaifunga. Kwa hiyo vitu vingine Simba hana sababu ya kulaumu. Tayari wao wenyewe wakati mwenyekiti anaposema hivyo mimi nitaifunga Yanga, wao walikuwa washangilia. Ushanielewa? Sisi mwenyekiti wetu alikuja alisema mimi nimejiwekea malengo yangu kuchukua klabu bingwa na kuchukua ligi na nifike nusu finali mashindano ya Afrika yoyote, na kweli kafika, lakini kashasema mimi malengo yangu kuifunga Yanga. Yanga ameshaifunga. Kwa hiyo Simba nakaa mnalalamika ni mnalia nini? Tayari na malengo yenu mlijiwekea hivyo. Yanga kuifunga kweli, sisi tumefungwa na Simba juzi. Mshanielewa? Kwa hiyo Simba hawana sababu ya kujilaumu. Kitu chochote kinaenda kwa malengo. Hata wewe hapo, sio grupu tumefikia hapo mbona mwandishi. Kuna malengo yako umejiwekea kwanza umeweza kusoma. Umeshanielewa? Ukaanzia kidato darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 mpaka 6, 6 mpaka chuo, ukasomea kufikia hapa. Kwa hiyo Simba malengo yake yajiwekea kabisa, mimi malengo yangu mwaka huu lazima nifunge Yanga. Umeshanielewa? Kwa hiyo mengine yote alikuja bahati nasibu tu, ila malengo yake ashalitimiza. Kwa hiyo wana Simba mimi naambiwa hana sababu ya kulaumu.
Kwa unataka kusema kwamba msimu huu Simba alikuwa hawana lengo ya kuchukua kombe lolote ile, bali ilikuwa ni kumfunga Yanga tu.
Yeah. Kutokana na maneno yao wenyewe. Mwenyekiti alisimama mbele ya hadhara ya wanachama wa Simba, alisema mimi ukinipa mwenyekiti naifunga Yanga. Ushanielewa? Kwa hiyo nyingine ilikuja kama nasibu, ndio maana wakashindwa kuwa na serious. Umeshanielewa? Unajua Simba sio mbovu. Simba sio mbovu. Simba kufungwa na Azamu leo, Simba iko haina bovu hivyo. Hawajakuwa wenyewe na serious ya makombe haya yote waliokosa. Na sisi mimi naendelea kuambia, waketa ujinga unaoleta miaka 5 mfululizo mimi nachukua ubingwa wa nchi na vikombe vyote nakusanya. Miaka 5 mfululizo. Ujinga unaoleta mwaka huu na mwaka jana. Niliongea mimi mapema tu msimu unaanza. Ujinga unaoleta Simba miaka 5 mfululizo mimi nachukua. Hayuko serious.
Kitu chochote kinakuwa serious na mipango. Yeye analeta ujinga ujinga kila siku. Unaleta wachezaji ambao washafeli huko unawaleta hapa. Alafu mimi nipo na kasi zangu na we mimi nikuachie. Haiko hivyo, wajipange. Watie hela, wasasema na hela bilioni 20, watie fedha tushindane. So ujinga ujinga kama wanaotetea tetea. Unaona kama sasa hivi sina shida hata kutembea kifua mbele, kifua mbele akina la. La bwana. Mwenzio amepita pointi 1, pointi 2. Ushanielewa? Michezo mbaki mmoja, mchezo umebaki miwili. Michezo iko mitatu nyuma kwa minne. Mtu wewe kakubali matokeo wapi? Kwa sisi hatuna la, tunashinda kutokea kifua mbele. Sasa mimi bwana ujue
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba kakubali kukosa makombe yote msimu huu.
yeah, ujue siku zote nikupe siri moja. Usijisifu unakimbia bila kumsifu na mtu anakukimbiza. Sasa anakukimbiza mwenyewe yuko chini kashanyosha mikono juu. Wewe unajisifu vipi unakimbia? Sisi hatujazoea hivi bwana. Sisi tumezoea ndugu zetu tutaniana nao, watu tuchalule na sisi tuwachalule. Lakini ndugu zetu siku hizi wamekuwa wanyonge, hata kuambia lolote tayari washanyosha mikono juu. Lakini yote yakataka mo. Yote kayataka mo. Ndio tufanya hivi, ndugu zetu sasa hivi wamekuwa wanyonge, ndugu zetu waongei, ndugu
Lakini walisajili wachezaji wazuri wakina Okra, kina Okwa, Akpen, Sawa Dogo, Ntibazonkiza, Baleke, eh?
nani na nani? Yaani wewe mfupa kaushindwa fisi wote uweza? Eh? Eti huyo babu ambao unamsema mzee, huyo nani?
Eh? Yupi? Dogo Side?
Huyo Dogo Side, huyo babu ambaye anasema mzee.
Eh.
Niambie tangu alipomfunga Ruvu Shooting pale, kafunga nani mwingine? Kamfunga nani alipomfunga Ruvu Shooting pale? Kaingia tu siku hiyo, akafunga Ruvu Shooting pale goli 3. Tangu siku hiyo mpaka leo kapotea. Bro, mpira kuwekeza, sio mpira maneno mdomoni na magazetini. Mpira wekeza. Ushanielewa? Mpira wekeza, mpira sio maneno ya magazetini. Mimi si bilioni 20, mara mimi nimesusa hakuna. Wewe ukiamua kuwekeza kwenye mpira, wekeza kwenye mpira. Watu waone maendeleo kwenye mpira. Sisi hivi sisi hatuna la, sisi ndugu zetu tushalule. Sisi sisi tukipita maiva tutania kama vile. Ah, wanaongea nini utopolo si na mimi najisikia faraja.
Kwa sasa hivi hamsikii raha.
Sasa hivi hatusikii la.
No, eh?
Hatuna la sasa hivi.
Pamoja na makombe yote ambayo uko nayo usoni.
Ah, la ya utani tutaniane. Unanitania wewe tu mwenzo kaka namna hii. Eh? La ya utani umtanie na yako utania. Ushanielewa? Wafika wa mechi ya juzi, karibu msemaji wao. Kakatisha tamaa kuanzia wachezaji mpaka wasemaji, mpaka wa mashabiki. Haiwezekani Yanga wewe una michezo mitatu, Yanga michezo minne. Mchezo mmoja umeupoteza, bado michezo mitatu mbele yako. Unakaa mbele ya vyombo vya habari unasema sisi tukata tamaa tena, ubingwa sisi basi. What for? Afu ajua mpira mdogo wangu ule mediali. Haiko hivyo. Angetakiwa ingekuwa kwenye media angesema bwana, kwa sababu mechi ya leo sisi tumepoteza. Umenielewa? Bado mechi ngapi mkono mwetu? Bado mechi tatu. Tujiandae mbele huko, tumuombe mabaya mwenzetu apoteze, sasa tukawa bingwa. Lakini unaweza kukata tamaa namna, ndio maana hata wao mashabiki wetu sasa hivi wenzetu watani hawatushaluri tayari washakata tamaa na nani? Na msemaji wao. Kumbe mpira huko hivyo. Ushanielewa? Huwezi kukubali mapema namna hii, bado mechi tatu unakubali vipi? Sisi hatuna raha sasa hivi, sisi tunazoea tukitembea utopolo wewe, nitakupiga Singi, nitakupiga nani TA Tanga kwenye nusu finali. Mwisho wa picha kanikimbia yeye leo. Maana ile kanikimbia mimi leo. Na yule ningemtandika yule kama fimbo. Ningemtandika kama fimbo na hasira naye vibaya mno. Sema nitamkuta kwenye ngawa hisani.
Eh?
Nitamtandika kama fimbo. Na namtaka hata sasa hivi. Na bora alivyokimbia kule.
Mnyama
Nakwambia ningemtandika kama fimbo. Bora alivyokimbia.
alikutoa nishai lakini
Ndo hiyo mimi ndo ni yangu nijiulize. Ili ilikuwa kweli piga nikupige au ilikuwa mchezo kweli anajua? Ndo nia yangu mimi nikutane kule TA.
Kibu Drogba.
Sawa. Sawa. Sikatai. Yuko wapi sasa? Wanakombe gani wanashiriki? Kamfunga bingwa wa nchi hii. Alishangilia wiki mzima. Wiki mzima kumfunga bingwa wa nchi hii, alishangilia wiki mzima. Kama alivyoshangilia wale nani wale nani wale? Wale wa nani wa Mbeya kule nani EF na Simba alishangilia hivyo wiki mzima. Mimi ndio bingwa nchi. Alafu sasa hivi nilikuwa naambiaga watu. Kuna kipindi kitafika ya kutenganisha kati ya maji na mafuta. Umeshanielewa eh? Kuna kipindi kitafika cha kutenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo sasa hivi ndio imefika kipindi mafuta yamekaa huku, maji yamekaa huku. Inawezekana maji na mafuta wote mkakaa sehemu moja. Kwa sababu kipindi kimefika kutenganisha maji hapo huku, mafuta hapo huku.
Kwa hiyo mwananchi unataka useme kwamba Simba warekebishe msimu ujao kwenye nini? Mradi muwe nao sawa.
Kwenye usajili. Kwenye usajili ndio la kwanza.
Kama ungekuwa ni kocha wa Simba labda waambie kuna wachezaji fulani hawa ambao unaona kabisa hawafai kuchezea Simba. Hebu waambie kidogo watani zako kwamba bwana huyu hapa mmepigwa.
Siwezi kusema wachezaji fulani hawafai kuchezea Simba.
Kutokana sijui wenyewe malengo yao walijiwekea. Inawezekana malengo yao wamejiwekea kila mwaka waishie nafasi ya pili, wachezaji wanafaa kufikisha nafasi ya pili.
Lakini alimpiga Wydad.
Sawa, akampiga Wydad, hatujakataa akampiga Wydad, yuko wapi? Kampiga Wydad, yuko wapi? Kwani mara kwanza Simba kumfunga bingwa Afrika?
Sasa wanakuambia mpira bahati tu.
Simba kumfunga bingwa wa Afrika sio mara kwanza. Alianza kumfunga Al Hilal pale, umenielewa, mwaka jana. Kukuru nusu finali miguu chali. Ushanielewa, mwaka juzi kaanza, akaja tena mwaka gani sio kamfunga tena bingwa vile vile. Na hata juzi alivyofunga bingwa Yanga na alivyofunga bingwa Wydad, sasa tujashangaa, jambo la kawaida tu. Umenielewa? Simba kumfunga bingwa jambo la kawaida, hilo ni jambo la kawaida tu. Je, umemfunga bingwa umefika wapi? Umepiga hatua gani? Au ndio furaha yako kumfunga bingwa? Mimi nimefunga bingwa, what for? Funga bingwa, weka juu ya malengo. Mimi namfunga bingwa mwaka huu lazima nicheze finali. Lazima nicheze nusu finali. Wewe unafunga bingwa na mimi nimefunga bingwa na subiri Super Cup mwezi wa 8. Wewe umelogwa nini wewe? Wewe chizi. Sawa, umefunga bingwa umefika wapi? Umefunga bingwa Yanga hapa sawa, upo nafasi ya ngapi? Sasa baskeli ya miti tu unafanya kazi kubwa uko pale pale tu. Kila mwaka wewe uko pale pale tu. Unajua baskeli ya mkaa? Baskeli nani ya kununulia visu? Uko pale pale ndo Simba. Kazi kubwa, kamfunga bingwa, kamfunga lakini uko pale pale kila mwaka. Kamfunga bingwa wa ligi kuu hapa Yanga, yuko pale pale. Nafasi yake ile ya pili. Kamfunga bingwa kule wa Afrika, kaisha pale pale nusu finali. Watu four wajifunze kutokana na makosa.
Finali na Azam sasa.
Finali ya nani?
Zidi ya Azam. Yaani yoyo atakayepita hapo kati ya Singida na Yanga anayekutana na Azam.
Sisi tunamtaka yoyo anaopita
Kati ya Yanga na Singida.
kati ya Yanga na Singida na Azam. Mimi Azamu namtaka na namtamani hata leo. Ushanielewa? Singida mechi itakuwa mzuri. Kutoka na Singida haiwezekani kumruhusu, haiwezekani akakubali kiasi tumfunge mara mbili. Mechi itakuwa ngumu. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitapata matokeo juu ya Singida. Na Azamu nitamnyosha. Namwambia Simba hasira zake mimi nitazilipa mimi kwa Azam.
Hasira zake atazilipa yeye kwa Azam.
Kwa Azam.
Wananchi majumba Yanga.
Nyumba Yanga.
Bwana, shukrani.
Asante ndugu yangu. Nashukuru kukutana na nyinyi maeneo haya.
Poa.
Haya bwana.